Maltina, where are you? Uko hatarini. Just tell me your location. Acha utoto. Where are you? Hello? Hello?
Baby, funguo ya geti baby. Remote ya geti.
Iko na rangi gani? Hujanipa mi sijui. Kwanza baby, where is my chain? Imeenda wapi? Chain yangu iko wapi? Hiyo funguo mi sijui hata iko na rangi gani. Shemeji Linde, welcome to our humble home.
Thank you.
Eh, bwana, karibuni sana.
Asante. Baby, simu yako nani wanapiga sahi?
Sijui. And I don't want to know. Anapiga piga tu.
Haina jina.
Baby please. Hapa nilipo kichwa kina mzigo. Na wewe unataka kuniongezea mzigo. Em, malizana naye.
Nani? We nani? Unauliza swali hapa polisi? Embu acha kusumbua wanaume za watu wakienjoy wewe. Ah, kwenda huko, mi pia I talk English.
My baby, come on.
Sumbua watu hapa.
Talk English, mwambie. Hai, karibuni.
Yaani mtu anakutukana tu bila kukusikiliza. What kind of people are this, Maltina? Hey Siri, call my driver. Okay, call my driver.
Unajua sisi utaratibu wetu wa Kiafrika ni kwamba mgeni akija hawezi kuondoka bila kuacha baraka.
Wow.
Kwa hiyo karibuni sana.
Nice song. Nice. Excuse.
Nashauri tungepata sehemu yenye upepo kidogo.
Bosi, kuanzia leo mimi naomba kuacha kazi.
Hebu nisikilize. Nenda pale kachukue vile viti vya kijani, viseti pale chini ya ule mpera. Umenielewa ndugu yangu eh? Ili wageni waje wakakae pale.
Bosi, mimi kuna
Nenda kafanye nilichokwambia. Alafu na wewe utajipongeza. Unakunywa nini kwanza?
Sikiliza bosi. Ah.
Bruno, Bruno, Bruno.
Inumbuka. Wakambatiwa kuongembeza famili mbia umefimbika.
Wamekumbuja wangapi?
Wamekumbuja wembengi wamemimimbika kama mvumbua akumbuna ambata momboja atakayetomboka womboteni wakwembe tu.
Mpaka sasa hivi haujalala, utakuwa ulikuwa unasoma kile kitabu chako kisichoisha.
Hapana brother.
Eh bana, shemeji, pacha.
Yes.
Huyu ni mdogo wangu, anaitwa Bruno.
Shikamoo. You're a good boy. Let's go.
Eh bana, karibuni sana.
Thank you.
Guys, surprise wewe.
Ah. Let us party. Ah. I am the mother house. Nani?
Niacheni, nilikuwa nacheza, mbona mnanitoa?
Ambacho ujimbinga bambala tukupelembeka kwa olimbio ambai.
Na huyo bosi wako ambaye tunaenda huko asije akawa mieyusho, ana roho safi, je ndoano hapa.
Hivi ndugu yangu, imefika wakati wewe uniamini sasa, si ndio? Sasa kama angekuwa na matatizo, si maana yake na mimi nikipata matatizo kwa sababu mimi mwenyewe naenda kule. Sikiliza. Yule ni bosi wangu. Ana roho safi kama dhahabu. Kwa sasa hivi anahitaji msaada wako. Twende kwa twende.
Oh, shauri yako.
Mike ameniambia kwamba unaweza kutrack simu ya mtu tukajua location alipo. Yeah?
Let's have party.
Yeah.
What are you drinking, darling?
A whisk, my baby.
Oh, okay, take that. And what are you drinking?
Ah, no, no.
Ah, you are ladies. You know, ladies, you have to be soft. Not hard like men. Okay. Oh, I have to.
Oh, thank you. Ah, it's so funny.
Oh, now I told you, mimi pia najua kuimba. Sio wewe tu voice man, voice.
Oh.
Singing. Yes.
Deka unavyodeka kama mtoto, takubembeleza mini wako.
Nitazidi kupa vitu moto moto. Mapenzi kupendana si mchezo. Oh. Na kusi usije niacha mimi solemba, najisi na mimi nisije kwacha wewe solemba.
Na tunavyoishi wanadhani tunadanganyana, si rahisi amini, mimi nawe tukatengana. Usiondoke mbali nami, maana bado nakupenda. Usiende mbali nami, bado nakupenda. Usiondoke mbali nami, maana bado nakupenda.
Nakupenda, unanipenda, usije
kwenda mbali nami. Nakupenda, unanipenda, usije kwenda
mbali nami.
Usiende,
maana bado nakupenda.
Usiondoke,
maana bado nakupenda.
Usiondoke, usiondoke, bado nakupenda, nakupenda, unanipenda, usije
kwenda mbali nami.
Nakupenda sana, nakupenda wewe, nakupenda sana,
Nakupenda.
Mafundisho ndio yako hiyo.
Naomba nikuulize swali.
Uliza.
Mfano mtu akihitaji kuokoka anapaswa kufanya nini?
Ngoja tuone neno la Mungu linasemaje.
Okay.
Linasema Marko 16 mstari 16 hadi 18 unasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, Asiyeamini atahukumiwa.
Asante sana.
Hello, Prof.
Hello.
Nimejaribu all the ways I could, nimeshindikana.
Location haikuonyesha kivuli hiki.
Kabla simu haijazima ilionyesha ni picha ya ndege, lakini sasa nitaenda kwenye nyumba za watu kugonga nikiulizia Maltina.
You need to calm yourself by thinking clear. Haujashindwa.
The message was hakikisha arudi kwenye ile nyumba maana malango ya giza yanafunguliwa ikifika.
Sasa bwana, kabla gari haijaondoka, mimi nikawa sielewi. Naona watu wanaingia na mikate, maandazi, watu wananunua machapati wanaingia nayo ndani. Na kama haitoshi, naangalia hivi naona wamama wawili wamebeba masufuria pamoja na mwiko. Ikabidi nitulie. Baadaye sasa ndo nikaja nikagundua kumbe bana tunakokwenda ni mbali na njia ni mbaya. Kwa hiyo wakati mwingine gari inaweza ikaharibika katikati ya safari. Kwa hiyo tunaweza tukaweka camp tukakaa zaidi ya siku 3 mpaka 4, kwa sababu dereva anakuwa anafuata kifaa mbali mpaka kufika wapi? Mpaka pale ambapo gari inakuwa imeharibika. Unaona bana? Tumekwenda, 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 tumefika katikati ya pori. Naona dereva anapaki gari pembeni. Nikajiuliza hii vipi tena hapa? Sasa mbaya ni kwamba lugha wanayoizungumza mule ndani mimi siijui, lakini inaonekana kwamba walishatangaziwa, yani kwamba hii kuna hitilafu imejitokeza.
It is now. Professor,
There is a way to shut the gates of darkness.
I'm listening.
There is a prayer to say by the one ambaye amekuwa attacked na dark.
How do I get this prayer?
Angalia kwenye kitabu vya baba yenu. Kutakuwa na kitabu kinaitwa Prayers That Close Gates of Hell.
But vitabu vya baba viko kwenye nyumba ya ibada alikuwa akihudumu huko kusini.
Ndio mtumishi Joel alikuagiza kabla ya kifo chake. Someone has to find that book prayers.
Mjomba, nahitaji msaada wako. Wewe umewahi kuwa mtumishi. Please. Hello? Hello? Not now, please.
Naona watu wameshuka wameingia porini, wamama wanakuja na mizigo ya kuni, wengine wanakuja wameshikilia mawe, mafiga yale. Ikabidi niulize, jamani, nini hapa kinaendelea? Watu wananiangalia. Kuna mkongomani mmoja kidogo kama anajaribu jaribu kuongea Kiswahili, akanifuata pale, anataka sasa kunielewesha kilichotokea. Unaona bwana, anambia hapa tutakalaga mkenge kwa sababu ndo hii motoka imetaga probleme na dereva ndo amefataga kifaa mbavi.
Cheers kidogo.
Cheers.
Kwa kweli hizo shida na umepitiaga kwa kutafuta maisha.
Cha.
Wow, so subiri nirudi hapo wape ile story ya kwa hiyo ni safari watu
Unajua kakako sio mwelewa kabisa. Nilijaribu kumgusia kuhusu swala mimi kuacha kazi. Akaniambia niende nikapange viti kule. Na ukijaribu kuangalia watamaliza muda gani pale. Anyway, twende ukanifungulie geti, nitaongea naye baada ya kesho akiwa amepumzika.
Nakutegemea sana Isaya. Unajua ukimweleza wewe ndo anaweza akakuelewa.
Eh bana, dakika moja, dakika moja. Hey! We vipi? Wewe unanyataje nyuma yangu?
Wameanza tena, na haya ndio nilikuwa nakwambia.
Kaa kimya. Baby,